أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, tukiendelea na sharhi yetu ya Lamiyatu Ibn al-Wardi, kasida nzuri kabisa ambayo kwamba tulianza katika vikao viwili vilivyotangulia, iliyoanza kwa i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal wa qul al-fasla wa janib man hazal wada'i dhikra li ayami siba fali ayami siba najmun afal inna ahna 'ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Leo tutaingia katika ubeti ambao kwamba unaosema watrukil ghadata la tahfal biha tumsi fi izzin wa turfa wa tujal. Anaendelea al-Imam Ibn al-Wardi rahmatullahi alayhi kwa kusema watrukil ghadata, na achana na mwanamke mrembo, la tahfal biha, usimfurahikie. Yani kwa lugha ya kisasa utasema kwamba usimshobokee sana, achana naye. Watrukil ghadata, achana na mwanamke mrembo, la tahfal biha, usimtilie manani, usimfurahikie sana, asikushughulishe. Tumsi fi izzin, tumsi utakuwa fi izzin, katika utukufu, wa turfa, na utainuliwa, wa tujal, na utatukuzwa. Yani amsa rajul ni mtu kuingiliwa na masaa jioni ukiwa katika hali fulani. Asbaha ni kuingiliwa na asubuhi ukiwa katika hali fulani. Lakini makusudio anakusudia kwamba sio utaingiliwa jioni ukiwa unatukuzwa na unainuliwa, yani utakuwa katika jamii yako, tumsi, utakuwa katika jamii yako, ama utakuwa fi izzin, katika utukufu, wa turfa, na utainuliwa, wa tujal, na utatukuzwa. Watrukil ghadat, hapa makusudio anakusudia alghada ni kama yule i'tazil dhikra alghawani, yani alghada ni kama alghania, yani mwanamke mzuri ambaye kwamba mtu akimpata huwa hahitaji mwingine tena kulingana na uzuri wake, ndio huitwa pia alghada, huitwa alghania. Sasa mtu aweza kujiuliza, basi kutakuwa kuna kujikariri, maana katika ubeti wa kwanza amesema i'tazil dhikra alaghani walghazal wa qul alfasla wa janib man hazal, kisha sasa hivi asema watrukil ghadata la tahfal biha tumsi fi izzin wa turfa wa tujal. Unaweza kujiuliza sasa hii si ilikuwa imetoshelezwa na ule ubeti wa kwanza? Hapana, hakuna kujikariri wala hakuna kujirudia baina ya beti mbili. Wanasema shurahi ni kwamba makatazo yaliyoko katika ule ubeti wa kwanza wa i'tazil dhikra al-aghani, jiepushe na kuwazungumzia wanawake warembo. Makatazo yaliyokusudiwa kule ni ile kukaa kuwataja, wataghazul bihinna, kupiga stori zao, ndio makatazo yaliyoko kule. Ama katika ubeti huu watrukil ghadata, yani acha kumtafuta. Unajua kuna kumzungumzia amekataza, afu hapa sasa yani wa huna, yani wanahi huna an talabiha wa taalluq biha, acha kumtafuta na acha kufungamana naye. Kisha sasa makatazo haya kwamba acha kumtafuta mwanamke mrembo, acha kushughulika naye, makatazo hapo ikiwa ni mtu amtafuta kwa sababu ya nini? Ya haramu. Ikiwa ataka kufanya naye fawahish, maovu, ndio haramu ambao kwamba ule ukusudiwa hapa. Ama yaweza kuwa pia ni amtafuta kwa sababu yuwataka kumuoa mathalan, hapo sasa itakuwa hakuna ubaya, itakuwa hakuna uharamu. Au pia zakawa watrukil ghada, usimtafute hata kama ukiwa unataka kuoa, ikiwa huna uwezo mathalan, huna mali, huna cha kumlisha, huna cha kumvisha, huna pa kumweka, pia wewe unakatazwa pia acha kumtafuta, kwa sababu utajiingiza katika nini? Utajiingiza katika mashaki, utajiingiza katika mambo ambayo kwamba huna uwezo nayo, bali mara nyingine inaweza kupelekea ukawa jambazi, ukawa mwizi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika riwaya yake, khairukum ba'da al-mi'atayn, mbora wenu baada ya miaka 200, Alkhafifu ni mtu mwepesi, alladhi ambaye kwamba la ahla lahu, ambaye kwamba hana ahli, hana mke wala walada, wala hana nini, wala hana mtoto. Ameitaja hii Alimamu Sakhawi katika Almaqasidu Alhasana na Abu Yala. Kwa hivyo watrukil ghadata, acha kumtafuta mwanamke mrembo, yani acha kushughulika na kutafuta warembo, achana na stori za totos. La tahfal biha, usimfurahikie sana, usimtilie manani sana. Tumsi fi izzin, utapambukiwa, utakuwa utaingiliwa na jioni, yani maana yake utakuwa katika utukufu na watu watakutukuza. Kwa sababu lilasafi shadid, hizi tabia za kuwa na kupenda wanawake sana ovyo ovyo, yani kuwa mwanamke kila unayempenda, kila unayemuona mzuri unampenda, hizi tabia huwa zinaanza kidogo kidogo. Mathalan katika ujana hivi mtu anakuwa na tabia hiyo, basi lilasafi shadidi hizi tabia kila umri unavyozidi kwenda na unavyozidi kukomaa. Wallahi tumeshuhudia wengine, hasa hata wengine ni walimu zetu, nakuta mtu ana miaka 80 shekhe, anaenda miaka 90, lakini anaoa na kuacha, anaoa na kuacha, anaoa leo leo, anaona mtoto wa miaka 20, 22, anamuoa miezi miwili mitatu, anamwacha. Huyo ni mtu ambaye kwamba hiyo ilikuwa tabia yake toka ujanani. Tabani kuoa hakuna ubaya, lakini kuoa kuacha, kuoa kuacha, hasa kwa mtu wa dini, kwa mtu ambaye kwamba ni msomi, kwa mtu ambaye kwamba ana heshima zake katika jamii, ni kitu ambacho kwamba hakina murua sana. Kwa hivyo watrukil ghadata la tahfal biha tumsi fi izzin wa turfa wa tujal. Ndio utakuta mashekhe wengine wamejivunjia heshima zao, heshima zao zimeondoka katika jamii kwa sababu hii kila mwanamke akimuona mtoto mzuri basi nyute za mwanguka. Watrukil ghadata la tahfal biha tumsi fi izzin wa turfa wa tujal. Kwa hivyo tumeona nahi hapa ni nahi ya sampuli gani na katika hali gani. Kisha akaendelea kwa kusema walha an alati lahwin atrabat, walha napuuzilia mbali, an alati lahwin, kutokamana na ala ya pumbao, atrabat, ambayo kwamba yenye kutumbuiza, wa anil amradi, na mpuuzilia mbali kijana mdogo ambaye kwamba hajaota ndevu, murtajil kafala, ambaye kwamba ana kiuno kikubwa. Ubeti wa kwanza amesema walha, puuzilia mbali, an alati lahwin, ala ya pumbao, atrabat, yenye kutumbuiza, yani achana na hizi ala za miziki, ala za pumbao, achana nazo kabisa, zipuuzilie mbali, usishughulike nazo, kwa sababu lilasafi shadidi siku hizi hasa ndugu zetu masufi, watu wa tariqa wenzetu, yani wameonjwa na mtihani huu shekhe. Unakuta mtu ni shekhe, lakini mida yote wao ni kupiga mapiano, ni kupiga mavinanda, ni kupiga maudi, yani mambo hata mtu ajiuliza hii manhaji imeipata wapi? Walhan alat lahwin, puuzilia mbali ala ya pumbao, atrabat, yenye kutumbuiza. Sana na mambo ya kutumbuiza. Yani taban masala haya ni masala ambayo kwamba ina ikhtilafu baina alfuqaha. Wako fuqaha ambao kwamba walioyaharamisha, na naona ni kauli ambayo kwamba ina nguvu sana, ambayo kwamba ile kiucha Mungu kabisa mtu afaa ishike, na wako baadhi ya fuqaha ambao kwamba mutasahiluna walioruhusu kulingana na matumizi, wakasema kwamba hizi ala za pumbao zikiwa zitatumika katika mambo ya halali kama kumsifu Mtume na mfano wake zitakuwa ni halali, na zikitumika katika mambo ya haramu kama miziki hii ambayo kwamba waifanya watu mabongo flavor na mfano wake itakuwa ni haramu. Yani ni kwa mfano unapozungumzia mathalan zabibu, kuna watu wanatumia kukamulia juisi inakuwa ni halali, lakini zabibu ile ile ukifanya ikawa ni khamri, pombe, inakuwa ni haramu na mfano wake. Yani wako fuqaha ambao kwamba waliotoa tafsiri hizi, anga ile kauli ambayo kwamba ikicha Mungu kabisa ni kuachana na haya mambo ya lahu, haya mambo ya mapiano na madegani, kuachana nayo kabisa. Kwa hivyo walha an alat lahwin atrabat wa anil amradi murtajil kafar. Kisha akasema wa ani, hii ni kipande cha kwanza tumekisherehesha. Wa anil amrad, yani walha anil amrad, na mpuuzilie pia amrad. Amrad ni kijana ambaye kwamba ni kijana mdogo ambaye kwamba hajafikia kuota ndevu, ndio aitwa amrad. Kwa hiyo sema mpuuzilie huyo murtajil kafal, ambaye kwamba mwenye kiuno kikubwa, yani murtajil kafal ay adhimul kafal ay alajiza, mwenye kiuno kikubwa. Hapa yanakuja masala makubwa Sana katika hiki kipande cha pili. Kwa nini aseme mpuuzilie mbali? Maanake usishughulike naye. Yani kama inavyokuwa, kama ulivyokatazwa kushughulika na wanawake warembo, basi hata vijana vidogo pia achana navyo. Yani hapa akataza watu kuwatamani watoto wa kiume. Yani kiufupi akataza mambo ya ushoga na ubasha. Sababu lilasafi shadidi, kwa masikitiko makali, hata hawa ambao kwamba tunaona mashoga hawa, Allah awahidi, huwa mara nyingi hizi tabia wanaanza kufanyiwa wakiwa wadogo, huwa wanaanza kufanyiwa khiana hizi wakiwa wadogo. Kwa hivyo ndio manake sheria ikakataza watu kuwatamani watoto wa kiume. Hata ukija katika fiqhi utakuta taban kuna ikhtilafu baina ya fuqaha. Mathalan kwetu sisi kwa madhhab Imam Shafi, wamekhtalifiana al-Imamu Nawawi na al-Imamu Rafi'i katika masala ya kumtizama kijana mdogo amrad ambaye kwamba hajaota ndevu. Wengine mmoja asema ni haram, mwingine asema ni nini? Ni makruhu. Lakini hasili ya maneno ya fuqaha ni kwamba an-nadharu ila al-amradi bi shahwatin haramun, kumtizama kijana mdogo, kijana wa kiume kwa shahawa ni mambo ambayo kwamba ni haramu. Tuko vizuri sana eh? Lakini wengine wasema kumtizama kijana mdogo na kumshika, hata kama hukufanya hivyo kwa shahwa, lakini ikawa unahofia fitna, unahofia fitna katika hilo, unaweza ukaghurika, yani fitna ikakuchukua, basi pia fuqaha wasema hilo pia ni nini? Ni haramu, na itakuwa ni haramu pia kumtizama ikiwa unaogopea nini? Ikiwa unaogopea fitna. Wallahi masala haya ya qaumu Lut wallahi ni mambo ambayo kwamba ya kusikitisha sana. Yaani watu wamefikia katika tabia ambazo kwamba hata wanyama hawajafikia kufanya mambo kama haya. Mambo maovu sana ambayo kwamba yaliwafanya watu wa Lut wakaangamizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika riwaya, sab'atun yal'anuhumullahu, watu saba Mwenyezi Mungu anawalani, wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama, wala hawatopata tizamo wala rehma, yani hawatoangaliwa, hawatoshughulikiwa siku ya kiyama kwa rehma. Wayuqalu lahum, na wataambiwa watu hao saba, udkhulu nara, ingieni motoni, ma'adakhilina, pamoja na wenye kuingia. Watu gani hawa ambao kwamba wataambiwa maneno hayo? Alfa'ilu walmaf'ulu bihi, yani allaitu walmalutu bihi, mtu mwenye kufanya kitendo cha kaumu Luti na mtu mwenye kufanyiwa. Hawa watu wawili hawa siku ya kiyama tambiwa ingieni katika moto pamoja na wenye kuingia katika moto, wala hawatopata tizamo la rehma. Wanakihul binti wa ummiha, mtu mwenye kumuoa binti na mama yake. Wazani bimraati jarihi, mwenye kuzini na mwanamke wa jirani yake. Wanakihul mar'ati fi duburiha, na mtu mwenye kumwingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Taban hawa watu watakuwa na adhabu kali, illa an yatubu, isipokuwa akitubia. Nafasi ipo ya kutubia. Waman taba taba Allahu alayhi wattaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, mtu ambaye kwamba atatubia Mola Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia toba yake. Lakini mtu akifa akiwa na dhambi kama hii ni ya kaumu Luti, wallahi huyo ni finnari, ni katika moto, atadumu humo milele na wala hatopata kabisa pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasema walha an alati lahwin atrabat wa anil amradi murtajil kafar. Kwa hivyo kwa sababu ya kuzuia fitna hizo, kwa sababu ya kuzuia watu kuingia katika mkumbo huu wa kuingilia vijana kiume kuingia katika ushoga na ubasha, ndio manake sheria ikasema kuangalia vijana kama hawa wadogo kwa shahawa ni haramu, kukaa nao faragha na ukawa unawatizama kwa matamanio ni haramu. Hata kukaa nao faragha ikiwa unaogopea fitna pia inakuwa ni haramu. Sababu gani sheria ifikie kufikia masala haya? Kwa sababu lilasafi shadid unakuta wengine ni walimu kabisa ambao kwamba waliokabidhiwa amana, waliokabidhiwa dhamana kama hizi za kuwalea watoto ndio ambao kwamba wanaofanyia khiana. Hasa unajiuliza, huyu mtu ni sheitani, ni khabithi kiasi gani? Wewe mwalimu Wewe kiongozi ambaye kwamba ndio utakana uwe kioo katika jamii, ndio utakana uwakataze hawa watoto, ndio utakana uwape masomo ya kukemea masala kama haya watoto kama hao usiku na mchana, kisha wewe ndio unaanza kuwafanya nini? Kuwafanyia khiana. Sasa wewe ukianza kuwafanyia khiana, unafikiri nani ambaye kwamba atakayekuja kuwakataza? Walha an alati lahwin atrabat wa anil amradi murtaji kafan. Hii ni beti ambayo kwamba ina maana nzito sana, ina ujumbe mzito sana ambao kwamba tukisema tusereheshe na tulete dalili zote zinazohusiana na mambo kama haya, basi tutachukua muda mrefu, lakini tutosheke tu. Watruki lghadata la tahfal biha, achana na wanawake warembo, usiwatafute wanawake wazuri, usishughulike nao. Tumsi fi izzin, utapambukiwa ukiwa katika utukufu. Wa turfa wa tujal, na utainuliwa na utatukuzwa. Walha an alat lahwin atrabat wa anil amradi murtaji lkafal, wallahu yaqulu lhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.